Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya story ambayo sasa hivi bwana inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea siku ya jana, ambapo ni Marioo pamoja na Paula walikuwa na baby shower, lakini pia ni party ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuweka wazi jinsia ya mtoto vile vile, au sio? Kwa hivyo mambo mengi yalizungumziwa pale. Tukamwona P Funk Majani akaweza kumwambia Marioo maneno fulani hivi mazito kweli kweli, akamwambia bwana, sikiliza, na kuomba ukawe mume pamoja na baba bora, mume na baba bora. Kwa hiyo manake watu hiyo kauli kuna watu ambao walisema kwamba ina maana mume ndo amefunga lini na nini, lakini watu wakasema no, baba amesema ni mume au baba bora. Kwa maana yake kama Marioo asipobahatika kuwa mume, basi awe baba bora kwa mwanaye ambaye wanategemea kumpata akiwa na Paula. Lakini pia kama akiwa mume basi awe mume na baba bora vile vile. Lakini pia tukaona Kajala Masanja aliweza kumwomba msamaha P Funk Majani kama kuna sehemu yoyote ambayo wali kwazana. Na by the way Kajala Masanja anakiri kabisa, wacha hapa ni kuwekee umsikie Kajala Masanja alivyozungumza. Aliweza kukiri kabisa kwamba bwana, najua nilikuwa nakukosea, najua kuna vitu ambavyo nilikuwa nazingua, lakini I'm so sorry. Hapa hivi
Paul, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
unaona bwana, kwa anasema I'm sorry kama kuna vitu vyovyote ambavyo nilikukosea, lakini wewe ni the best dad, na akasema anakupenda pia sana tu, na akampata akamhagi akamkumbatia, au sio? Lakini pia akadai kwamba Kajala Masanja kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya yeye pamoja na Paula, kuna vipindi ambavyo walikuwa wanavipitia vigumu kwa namna moja au nyingine, na kimbilio sasa, kwa sababu Kajala Masanja anasema yeye pamoja na P Funk Majani wameblokiana kila sehemu, WhatsApp, namba za kawaida, mitandao ya kijamii, poto wameblokiana. Kwa hiyo manake hakuna means yoyote ya kuwasiliana na P Funk Majani hata kama ambapo walikuwa wanahitaji msaada wake. Kwa hiyo Kajala anasema kitu ambacho walikuwa wanakifanya wao ni wanapitia mwanamke wake ambaye yupo naye kwa sasa hivi P Funk Majani kwa muda mrefu, na jana walisema na miaka 14 kwenye mahusiano yao na ndoa, lakini pia wana watoto watatu. Kwa hiyo Kajala Masanja anasema walikuwa wanapitia walikuwa wanampigia yule mwanamke ambaye sasa ni kama mke mwenzake na Kajala Masanja, lakini ni japo Kajala alishaachana na P Funk Majani. Kwa hiyo Kajala akawa anamwambia yule mwanamke, alafu yule mwanamke anamfikishia P Funk Majani. So yule mwanamke naye pia akawa emotional pale na nini, na Kajala Masanja akasema nakupenda sana wewe, na vitu kama hivyo, pia akaanza kulialia pale, machozi hapa na pale, si unajua tena wanawake, vitu vya kawaida hivyo. Kwa hivyo maana yake Kajala Masanja akawa anapitia kwa yule mwanamke kufikisha ujumbe kwa P Funk Majani, na kweli yule mwanamke akawa anafanya hivyo, anafikisha ujumbe, anarekebisha pale ambapo anaona kabisa hawa watu bwana wanahitaji msaada wa baba, alafu baba kama yuko busy. Kwa hiyo yule mwanamke anamshawishi P Funk Majani kwamba wasikilize na uwasaidie, yule ni mtoto wako no matter what, unajua zile. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia tukaona siku hiyo ya jana pia Marioo aliweza kumpatia Paula zawadi ya gari aina ya Mercedes Benz. Kitu ambacho kiukweli wanawake wengi waliweza kufurahishwa nacho kweli na kusema da kuna wanawake wanapata bahati katika maisha yao, pata wanaume sahihi wanawaspoil kama hivyo, mazawadi na nini. Kuna watu ambao wako kwenye mahusiano wamezaa watoto wanne watano, hata siku moja hajawahi kufanyiwa chochote na mwanaume wake. Lakini Paula unaweza kuona amepata mimba tu, mtoto bado hajazaliwa, lakini ndo hivyo ameweza kupigwa hayo, ameweza kupigwa Mercedes Benz. So Paula sasa hivi anakuwa na gari mbili.
Ya kwanza ni ile gari gani ile aliyonunuaga mwenyewe, lakini pia ya pili ni hii Mercedes Benz. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo mastaa wengi sana walikuwepo pale siku ya jana. Tuliweza kuona kina Ommy Dimpoz walikuwepo, kina Marioo walikuwepo, kina Dola na watu wengi, Jua Kali wote, timu nzima ilikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni siku fulani hivi ya furaha kweli kweli. Watu wengi hawakutarajia kumuona P-Funk Majani pale kwa sababu wanaona ni mwamba fulani hivi ambaye kwa sababu hata kwenye Juma Lokole ameweza kufanya by the way interview na kudai kwamba yani Paula kipindi amepata ujauzito ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mama yake. Kwa hiyo alikuwa anaogopa kwa sababu ile taarifa ni nzito kidogo. Kwa hivyo Juma Lokole anasema Paula alianza kwanza kumwambia Juma Lokole na walikuwa Mlimani City. Akamwambia bwana Paula, unajua Juma unajua tayari nimesha nasa ujauzito. Kwa hiyo Juma Lokole akasema okay, haina shida. Akasema lakini naogopa kumwambia mama. So Juma Lokole akachukua hilo jukumu la kumwambia Kajala Masanja, bwana Kajala, kubali ukatae. Lakini imeshatokea na hauna jinsi. Paula akashika ujauzito wa Marioo. So Kajala mwisho wa siku akamfuata Paula wakazungumza na mambo yakawa shwari. Sasa utata ukaja kwa baba mzazi kwamba bwana baba watamwambiaje, unajua zile watamueleza nini baba kwa sababu P-Funk Majani ni mtu fulani hivi mtata sana. Kwa hivyo wakaamua kwenda wakafunga safari kabisa kwenda Arusha kwa sababu wakaona mambo ya kwenye simu haya uongo. Kwa hiyo wakaamua kabisa kwenda Arusha wenyewe. Walipofika Arusha wakamuelezea jinsi ambavyo ilivyo na nini. So ali maindi alichukia, lakini sasa atafanyaje? Ikabidi akubaliane na hali na mambo mengine yakafuata.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.